الحمد لله الذي اختبر عباده ليتبين منهم الصادق والكذب. نحمده حمدا حمدا ونشكره شكرا له أبدا. بيده الخير إنه على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خالق كل شيء وهو الواحد القهار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اصطفاه رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على نور الهداية سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه غر الميامين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فاتقوا الله ربكم لعلكم تفلحون. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. صدق الله العظيم. Ndugu zangu katika imani, awalan nakusieni katika jambo adhim la kumcha Allah jalla jalalu, bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo. Watukufu katika imani, kwa nini jambo hili hatuwezi kuliacha kila siku? Kwa sababu ametutaka wanadamu kadri ya tutakavyokaa katika ulimwengu, tutakapoondoka hapa mafikio yetu yawe ni pepo. Na Allah akawabainisha watu maalumu watakaopata hiyo pepo, ndipo akasema tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, min litabghid. Hiyo ni pepo ambayo tunawarithisha kwa kuwapa kutokana na baadhi ya waja wetu wale ambao waliokuwa wacha Mungu. Hakuna budi kuhusiana katika jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli maisha yetu tuliyokuwa nayo katika ulimwengu huu ni mtihani, ni majaribio juu ya majaribio, na haya hayakuanza kwetu sisi tu, yalianza kwa manabii, yakaja kwa maswahaba, yakaja kwa matabiina watabi tabi'in ila zamanina hadha, na Allah atatujaribu siku hadi siku. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ahasiba nnasu an yutraku, hivyo watu wanadhani wataachwa tu, an yaqulu amanna, kwa kule kusema kwamba tumeamini, wa hum la yuftanun, na hawajaribiwa hawajapewa mitihani. Allah anabainisha jambo hili kwamba sio kwetu sisi. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, na wallahi hakika tuliwatia mtihani wale ambao waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah akawajua ni wepi waliokuwa na imani ya kweli. Wala ya'lamanna alkadhibin, akawajua ni wepi waliokuwa waongo. Ndugu zangu katika imani, Allah akatwambia katika aya nyingine, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat Wabashiri sabirin, na wallahi hakika tutawajaribu kutokana na jambo la hofu, kutokana na matatizo mbalimbali, kutokana na mali. Alimradi ndugu zangu katika imani, maisha yetu haya tuliyonayo ni maisha ya majaribio. Ukiwa wewe Allah kakuruzuku mali, basi tambua uko katika majaribio. Anakuangalia Allah vipi utaitumia mali yako. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kuruzuku ilmu, basi Allah anakujaribu na kukuangalia vipi utaitumia ilmu yako juu ya wale ambao unaowasilishia ilmu hiyo au wale ambao unaowapa taaluma mbalimbali. Alimradi kila kitu ni mtihani juu yetu. Sasa Allah akasema, wabashiri sabirin, na wape bishara njema wale ambao wenye kuwa na subra, wape bishara njema wale ambao wenye kufanya subra. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaigawa subra katika mambo matatu. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza, asabru ala almasaibi wal bala, subra juu ya mambo mbalimbali ya matatizo na mabalaa yanayotufika, kwa sababu hatuwezi kuepukana na hili. Sasa hapa Allah anatujaribu. Lakini pia vile vile asabru ala ta'atillah, subra katika taa ya Allah. Asabru ala ma'siyatillah, subra juu ya maasiya, yani kumwasi Allah, tunatakiwa tufanye subra tusimwasi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi, am hasibtum, hivyo nyinyi mnafikiri kwamba antadkhulul jannata, mutaingia peponi, walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hayajawafika yale ambayo yaliyowafika waliokuwa kabla yenu, mtaingia peponi hivi hivi. Yamewafika nini hao? Masatuhumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina ma'ak mata nasrullah. Ndugu zangu katika imani, waliopita wamepata matatizo mbalimbali juu ya dini hii ya Allah, dini ambayo mimi na wewe leo tumepata fursa tunaifanyia mchezo mchezo, dini ambayo maswahaba wamejitahidi sana, wakawa wako tayari wapoteze viungo vyao, wakawa wako tayari wapoteze mali zao, wakaipigania dini hii ya Allah mpaka leo hii dini imesimama kufikia sisi. Mimi na wewe hivyo tutaingia peponi bure bure tu, hayajatufika yaliyowafika wao. Ndugu zangu katika imani, tukirejea katika tarehe tutakuta kwamba wapo mbalimbali waliopata matatizo kwa dini hii ya Allah. Lakini tukumbuke Allah atamuuliza kila mmoja wetu yaumal qiyama, mchango wake ni nini katika dini. Wala nasalanna alladhina ursila ilaihim, na wallahi tutawauliza wale ambao waliopelekewa mitume. Wala nasalanna almursalin, na wao mitume tutawauliza, kila mmoja ataulizwa kwa nafasi yake. Ndugu yangu, tujue kwamba matatizo yanayotufika, mitihani mbalimbali tunayoipata haijaanza kwetu sisi. Waliopita iliwapata mitihani na wakawa wana subra zaidi, wakaipokea vizuri mitihani hiyo. Tukimwangalia mwanamama mmoja ambaye ni shujaa akiitwa Bibi Sumaya, mama yake Amar bin Yasir. Huyu yeye alithibiti katika imani yake na mtihani wake ulikuwa mkubwa mno, aliteswa na kuteswa, lakini yeye alithibiti katika imani yake, alimuweka Allah mbele. Dini ya Uislamu imemwingia katika moyo wake, anawaambia fanyeni mtavyofanya, Allahu ahad, Allahu ahad. Mimi na wewe ni Waislamu leo, lakini sisi Waislamu tunakwenda katika mambo ya batil. Mola wetu hayataki, anatuambia fulani jambo fulani usifanye, lakini sisi wanadamu bado hatukataziki. Tunaangalia matamanio yetu ya kiulimwengu, basi tuko tayari kumwasi Mola wetu. Ndugu zangu katika imani, tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuipokea misiba na mitihani mbalimbali inayotufika, kwani yeye Allah ndiye ambaye anayetuletea na yeye Allah ndiye ambaye atakayetuondolea mambo yote hayo, kwani yeye Allah ndiye Mola wetu aliye wa haki kabisa. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi qaddara al-ashya'a kullaha wa huwa khaliqun ala kulli shay' wa ashhadu annahu la ilaha illa hu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Ibadallah, usikum marratan ukhra wa nafsi bitaqwa Allah tabaraka wa taala, fattaqullaha rabbakum la'allakum tuflihun. Ndugu zangu katika imani, nawahusia tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pasipo na kumcha Allah mafanikio hayapatikani Waislamu. Lazima tuambatane na tushikamane kumcha Allah. Na ni nini kumcha Allah? Kama alivyoulizwa Imam Ali bin Abi Talib, wa mattaqwa? Faqala huwa alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Allah mahma yakun, namna inavyokuwa mahala popote pale, basi wewe umtangulize Allah, umuogope Mola wako, wala haijalishi hapa fulani ananiona, fulani ananiona. Na ndio tukasema kwamba kila kitu kwetu sisi ni majaribio. Hata ile ilmu Allah anayokuruzuku, kwa sababu ilmu huipati kwa ujanja wako, Allah ndiyo anawaruzuku wale ambao anaowataka. Hata ile ilmu unayopewa basi utangulize takwa, na utakapotanguliza takwa ndipo utakuwa mwalimu mzuri ama utakuwa msomaji mzuri. Hautaabuguzi wengine, hautawatukana wengine, hautadhorotesha jitihada za wanazuoni wengine, bali wewe utakuwa ni mwenye kuwaombea dua hata pale ambapo wanapoteleza, Allah waweke katika njia iliyokuwa nzuri. Tushikamane na ucha Mungu, ndugu zangu katika imani, watukufu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tumwabudie yeye, na kule kumwabudia yeye Allah pia vile vile ni majaribio kwetu sisi. Ndipo maana tukasema kwamba majaribio katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa mwanadamu adumu katika kule kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Asabru ala ta'ati llahi, ambapo wingi wa Islamu tunashindwa kufanya subra katika jambo hili. Unamkuta Muislamu anaweza akafanya ibada awamun baada awam, akaacha akapotea, rejea tena, haikuwa subra ya kweli. Lakini ushikamane, ndipo Allah akamwambia Mtume na anatuambia sisi, waabudu rabbaka, Na hatta yatiyaka alyaqin. Kwa hiyo ile subra katika taa, upeo wake mpaka pale ambapo Allah anachukua roho yako, basi pale ndiyo mwisho wake. Asabru ala taati llahi, uwe na subra katika taa ya Allah. Mambo mbingi mbalimbali yatakukuta unapokuwa mitaani, lakini ukisikia umeitwa kwa ajili ya Mola wako, acha. Hiyo ndiyo subra yenyewe, umwitikie Mola wako. Kwa nini? Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Allah kashaika maelekezo, kashaika maelezo, kashafahamisha jambo, basi muumini awe na khiari, ajichagulie anavyotaka yeye. Haistahili hilo kwa muumini. Na ndiyo maana ikaja wa makana limuumini, maana yake haikuja wa makana limuslimi. Kwa nini ikaja hivyo wa makana limuuminin? Kwa sababu unapokuwa na daraja ya imani, wewe umekuwa katika daraja kubwa. Unapokuwa katika Muislamu, yawezekana Allah kaamrisha jambo kalikengeuka. Ndiyo kule qalatil a'rabu amanna kul lam tu'minu walakin qulu aslamna. As-sabru ala ta'ati llahi, kufanya subra katika taa, yani ujitahidi wewe uwe unafanya ibada mpaka uhai wako unakatika, usikatishe hapa katikati hapa. Na jambo la mwisho, as-sabru ala ma'siyati llahi, kufanya subra katika maasi. Ndugu zangu katika imani, hili ni gumu kweli, na sisi Waislamu ndio ambao tunaofanya ibada, lakini vile vile tunashindwa subra, tunaingia katika maasi. Wewe kama ni Muislamu, wewe yale ambayo kakukataza Mola wako, hebu achana nayo, usiyaendee. Haistahili kwa Muislamu akaenda katika mahala ambapo Allah anaasiwa, hata kama jambo lako unalipenda. Yawezekana ukawa na jambo unalipenda, lile jambo likachanganyika na shubha ya kumwasi Allah, basi fanya subra, usilielekee lile jambo kabisa. Hawakuwa Waislamu wao wao ndio wenye kupiga ngoma. Hebu tafuta nani mwenye kupiga ngoma katika miji hii. Katika visiwa vyetu vya Zanzibar takriban wingi ni Waislamu, lakini ukikuta wapiga ngoma ndio hao hao Waislamu. Hakuwa Muislamu analewa. Je, Allah kataka ulevi? Ndiyo subra inashindwa. Na kwa mfumo huu, ndugu zangu katika imani, wallahi tutakwenda kukutana na Mola wetu hali ya kuwa Allah katukasirikia. Mtume wetu, maswahaba waliitendea vizuri dini ya Uislamu, wakatupa mafundisho, wakakataza baadhi ya mambo, lakini sisi Waislamu tumekuwa ni wakubwa zama hizi wa kujiwekea utaratibu wetu, hata kama Allah anachukia. Ikiwa jambo Allah anakataza ama anachukia, na wewe lichukie, liwache kabisa. Leo hii Muislamu unamkuta anaweza akaenda mahala ambapo akawasili katika muda wa mwanzo, akakaa mahala hapo, vipindi vya swala vyote vikampita. Iwe ni sherehe, iwe ni jambo gani, Muislamu wa namna gani anakuwa hivyo? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba wake hata katika vita wanaipigania dini ya Allah isimame, lakini ikifika muda wa sala panaswaliwa. Ije kuwa wewe katika jambo lako unakosa subra, ukaenda kumwelekea Mola wako ukafanya ibada. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana. Nyakati zimekwisha. Hali tunayokwenda nayo wakati huu ni hali iliyokuwa mbaya. Dini tunaitupa, mafundisho ya Mtume tunayawacha, yale ambayo kayataka Mola wetu ndiyo tunayakengeuka na kufanya yale yetu wenyewe wanayotuletea Mayahudi. Walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabia millatahum, hawaridhii hawa mpaka ufuate utaratibu wao. Hebu tafakari Muislamu, lile jambo la maasiya ukiwa unaliendea ndio watu wanakusapoti, watu wanakupa nguvu, wanakupenda kwa jambo la maasiya, lakini jambo lililokuwa la kheri watu hawalipi nguvu, wala watu hawakuoni kama umefanya jambo. Ni msiba uliokuwa mkubwa kabisa. Tujitahidi Waislamu, Kushikamana na mafundisho ya dini yetu ya Uislamu, na tujitahidi kuachana na yale mambo tunayoletewa tu kwa lengo la kupoteza umma. Kuna mambo imekuwa ni ya kawaida katika jamii yetu sasa hivi, watu kutembea uchi mitaani ni ya kawaida, hayakuwepo katika nyakati za nyuma. Wamejitahidi sana mashekhe waliotangulia na wazee, lakini kadri ya utandawazi unapokuwa ndipo subra ya maasiya inashinda kabisa. Subra ya maasiya inashinda na watu wanazama katika maasi. Mimi na wewe na wengineo, kila mmoja kwa jambo hili alipige vita ili yaumal qiyama awe na la kumjibu, kwa sababu wakati mwingine sisi wenyewe kwenye majumba yetu tunashindwa kufanya subra katika maasi. Tunakaribisha maasi majumbani mwetu, wala hatuoneshi kuchukia wala kukemea. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuweza kuyakabili hayo yote ambayo yanatokea katika nyakati zetu kwa hali ya kuyatengeneza vizuri. Atuwezeshe Allah kudumu katika subra ya taa, subra ya maasi kuyawacha, na subra ya kudra alizoweka yeye Allah kutokana na matatizo mbalimbali, atuwezeshe kuzipokea vizuri, kwani yeye Allah ndiye mwezeshaji wa kila kitu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الراضي، وعن الستة الباقين. اللهم أصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم الرئيس زنجبار دكتور حسين آل حسن مويني، وفقوا إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم سلم الحجاج والعمال إلى بيتك الحرام، والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام، وسائر المسافرين في بحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها أينما كانوا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم جليلا كريما يذكركم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر.